Tuingie katika kaunti ya Mombasa ambapo mwendo wa saa 11 hivi kituo tayari kilikuwa kimefungwa na kura kuanza kuhesabiwa. Ndipo sasa Mashirima Kapombe yuko tayari kutupatia hali halisi ilivyo kwa sasa kutoka kaunti ya Mombasa. Mashirima, hesabu imefikia wapi kufikia sasa?
Zubeida, kufikia sasa hatujaweza kupata takwimu kamili kutoka vituo mbalimbali ambavyo viliweza kufungwa kuanzia mwendo wa saa 11, lakini kumekuwa na malalamishi kadha wa kadha kutoka baadhi ya vituo katika kaunti hii tulivyovizuru hii leo, mojawapo ikiwa kuhusiana na zile foleni kuwa ndefu, watu wakiwa wanachukua muda mrefu zaidi ili kuweza kupiga kura. Lakini sitasema mengi, maanake hapa tuna waangalizi ambao wamekuwa wakitazama tazama jinsi ambavyo IEBC pamoja na wananchi walivyokuwa wakishiriki uchaguzi huu. Hapa karibu nami niko naye Rukia Rashid ambaye ni mwangalizi wa uchaguzi kutoka shirika la Kenya National Chamber of Commerce and Industry. Pia tuko naye Maimuna Mwidau ambaye ndio amekaa pale mwisho, ndio mchambuzi wetu wa kisiasa hii leo. Asanteni sana kwa kuungana nasi. Rukia, tukianza na wewe, wewe umekuwa ukienda maeneo mbalimbali katika kaunti hii ya Mombasa, yale malalamishi ambayo unahisi yalikuwa mazito zaidi ni gani?
Asante pia. Malalamishi yalikuwa mazito zaidi ni watu wa vituo agents, wale wafanyikazi wa IEBC walikuwa polepole. Tukaingia tukajaribu kujua shida iko wapi. Shida kubwa tuligundua zile vitabu kukata, aidha ni zile na ninio za kukata ninio, tukajaribu kuwaonyesha, tukawapa rula. Sasa anaeka rula anakata, na hilo tatizo tukalimaliza.
Naam, Maimuna, kwa upande wako umekuwa ukisema kuwa wanawake walijitokeza mapema na wakapatiwa nafasi kwanza, lakini kuna wale ambao wanahisi wanawake hawakujitokeza kwa wingi katika kaunti ya Mombasa kama ilivyotarajiwa.
Mashirima, kuna sehemu baadhi ambao mimi nilipiga kura kwenye kisiwa cha Mombasa na nikaona kwamba saa 12:30 ambao mimi nilikuwa kituoni, walikuwa wanawake wamekuja kwa wingi, hasa kina mama wenye watoto wadogo wadogo, watu wazima sana. Hawa waliweza kupiga, ikifika kama saa 1 tulikuwa tumebaki nusu ya wanawake ambao wana nguvu zao walikuwa kwenye foleni. Kwa hiyo nafikiri kina mama kwa wingi walijitokeza mapema sana. Na unajua pia leo kuna matatizo ya usafiri. Pengine hiyo inaweza kuwa pia ni sababu ya kwamba walishindwa maybe kujitokeza kwa mapema, ama ule uoga, manake mji leo tangu alfajiri umekuwa hakuna watu wengi. Watu walikuwa wachache sana, na ni aghlabu kina mama kujitokeza mahali ambapo kwanza kuna askari kwa wingi, wana mabunduki, kisha usafiri sio mzuri, kisha mji wote umekuwa kimya. Kwa hiyo lakini kina baba kwa wingi tumewaona. Wao wanafikiri wana uzoefu mwingi, lakini kina mama walijitokeza mapema sana, kwa sababu saa 1:30 mimi nikimaliza kupiga kura ilikuwa foleni ya kina mama imepungua sana.
Naam, Rukia anasema kuwa labda kulikuwa na ule uoga kutokana na jinsi ambavyo maafisa wa usalama walikuwa wamejaajaa. Ni kuwa wakati ambapo kuna maafisa wamejaajaa, watu hawahisi kama wako salama.
Watu wanahisi wako salama, lakini pia wanahisi labda kuna jambo baya litatokea, ndio maafisa wamekuwa wengi. Pia tukiangalia hii siku ya leo imekuwa gazetted kuwa ni public holiday. Labda hiyo pia imechangia kina baba wengi kuja, kwa sababu wakati mwingine huwa ni siku ya kazi na mababa tunajua wengi wako makazini, lakini leo kwa vile ilikuwa ni siku ya public holiday ndio tumefurahi kuona kina baba wamejitokeza wengi. Sio kusema kina mama hawakujitokeza, wamejitokeza, wamekuja mapema mapema, manake vile kina baba wako leo off, ataka mama rudi haraka nyumbani, mzee yuaja lunch, ampigie lunch. Kwa hiyo kina mama wamejitokeza, wamejitokeza mapema mapema na wakamaliza kura zao wakarudi nyumbani. Ni holiday kukaa na watoto na kungoja mababa waje wakiwatengezea chakula chao cha mchana.
Na Maimuna, pia kumekuwa na suala la watu kwenda kukosa majina yao katika baadhi ya vituo ama katika vile vifaa vya kutambulisha wapiga kura, kumekuwa na matatizo. Je, IEBC kwa upande wako ama wale maafisa wa IEBC waliweza kutatua matatizo hayo kwa wakati uliofaa na kuwafaidi wananchi?
Kuna baadhi ya sehemu niliokuwako mimi nimeona kwamba kuna waliokuja wakakuta kituo kile majina yao hayapo na wakaweza wakaelekezwa waende mahali gani. Na kuna mama alipata matatizo kwamba ID yake namba ikawa sawa, jina likawa sawa, lakini picha ikatokea sio yake.
Sasa akaambiwa kwamba hawezi kupiga kura kwa sababu picha si yake. Lakini ukiangalia haya ni matatizo ambayo yatokana ndani ya IEBC, sio yule mpigaji kura. Kwa hiyo sawa sawa kama ingekuwa ID yaonesha sura zake na namba zake, kila kitu kiko sawa, ni picha tu, wao wangerekebisha pale kuliko kumwambia mama ambaye amekuja mapema na mtoto tena atoka mbali, kumwambia kwamba hawezi kupiga kura. Natumai si matatizo makubwa sana kwa sehemu zingine, lakini wengi wao walipotea njia. Na nafikiri wakati watu walipoambiwa nendeni mkaangalie majina yenu, muhakikishe kituo chako ni gani, pengine wengi hawakujitokeza. Wengine ilibidi warudi nyumbani wakachukue ID ama wengine wakachukue pasipoti. Ni kama ambaye hawakuelewa wakati ule wakaambiwa nendeni mkaangalie kama majina yenu yako sawa.
Rukia, katika maeneo kama Chuda ambapo watu walikuwa na malalamishi na wana wasiwasi kuwa ile stamp ambayo ilikuwa inawekwa nyuma ya yale makaratasi ya kura yalikuwa ni kama hayatahalalisha zile kura zao. Hebu eleza kidogo ili wananchi waweze kuelewa hiyo stamp ilikuwa inafaa kuwa vipi kwa wale ambao labda walipata stamp ambayo imeandikwa rejected na walipiga kura, itakuwaje?
Kimimi vile nafikiria na naona IEBC watafata hivyo, kura ambayo iko rejected ni ile imeharibika kwa uso, ambayo labda imepigwa kimakosa ile tick ama imepigiwa watu wawili ama watu watatu, lakini kuwa imepigwa muhuri rejected na mpiga kura amepiga kisawasawa, kimimi naona IEBC wataangalia yule mpiga kura, kwa sababu kura haiwi rejected mpaka ifunguliwe ionekane ina makosa. Lakini ikiwa haina makosa, ule muhuri kwanza hata sisi wenyewe twajiuliza uliingia ingia vipi mpaka ukafika kwenye kituo, mpaka tukapata watu wanapigiwa nini ambazo ziko rejected. Sisi pia tukajiuliza hayo maswali, lakini haraka upesi tukachukua hatua na tukaendelea pale ambako tulipofikia. Kusema ukweli, hatukujua ule muhuri ulikuwa na nani. Tulipata tu mtu ana ile karatasi na hakujua imetoka kwa nani na zikaondolewa. Lakini kimimi ningesema na ningeomba IEBC wasiangalie muhuri, waangalie ile kura pale ilipopigwa, kwa sababu rejection inakuja mahali kura imepigwa vibaya, aidha imepigwa mara mbili ama alama imewekwa mahali ambako siko.
Naam. Maimuna, kwa wale ambao labda wanaelewa kuwa katika sheria za uchaguzi, kama wakati ambapo ulikuwa unapiga kura unapata umeweka alama mahali pasipostahili, kisha ukaenda na ukapatiwa karatasi zingine za kura, ile ambayo imeharibika ilikuwa inapaswa kufanyiwa nini?
Mashirima, kwanza ukienda kupiga kura unapigiwa ule muhuri kuonesha kwamba hii ni ballot kwanza ya IEBC, ndio muhimu wa ile muhuri. Sasa unapokwenda ukaweka alama pengine kwa makosa, imetoka nje ya boksi, umeichora unavyotaka wewe kwa makosa, basi waweza kuichukua ukarudi tena pale pale kwenye kuna kutolewa ballot, useme mimi hapa nimekosea, kwa hiyo nataka nipewe ballot nyingine. Hiyo ni haki yako. Wapewa ballot nyingine, na ile IEBC wanaichukua wanaichana kuonesha kwamba hii imeharibika. Sio kuichukua na kuiweka, ni kuichukua na kuichana na imeharibika. Na kama watakuwa wameichukua wameiweka, basi ipigwe huo muhuri wa kwamba hii ina makosa. Hapo ndo inakuwa sheria umefuatiliwa sasa. Lakini watu wengi hawajui, anaona akishapewa ballot ile moja na ameiharibu, basi pengine hata ana hofu ya kurudi kwenda kusema sasa sijui kama nitapewa sikupewa. Haya yote yatokana na kwamba pale watu wanapokuwa wanahamasishwa kuhusu upigaji kura, mara nyingi watu hawasikizi. Kwa hiyo wenda pale ukifanya kosa hujui kwamba una haki kurudi kusema hili ballot limeharibika, naomba munisaidie nyingine, pengine pia nisaidieni, je, nitaandika wapi? Kwa sababu nilisikia watu kwenye foleni wakasema, kwani sasa hapa katika ballot naweza kumchagua namtaka huyu na huyu simtaki. Yani yule usimtaka waeka cross na unamtaka waeka tiki. Watu wazima ambao leo ni siku ya uchaguzi, sasa ikabidi tena niwaambie sasa kina mama, haiwezekani. Ukiweka cross weka cross moja, na kama ni tiki watumia tiki moja tu. Sio kwamba usimtaka waeka cross na unayemtaka waeka tiki, itakuwa umeharibu ballot. Ni hiyo ni kosa kujua tu, na pengine hili liwe ni funzo. Hawa watu wa IEBC watoke wawe waanze kuwafundisha wananchi tangu sasa. Tukimaliza hii kura, waanze yale mafundisho upya, waeleze watu. Hatutaki kuelezwa kwenye kituo kwamba ballot inaekwa kwenye boksi hili la rangi hii.
Naam. Rukia, tukimalizia malizia, kulingana na wewe katika mwaka 2013 jinsi watu walivyojitokeza na mwaka huu wa 2017, unaweza kusema watu wamejitokeza kwa wingi zaidi wakati huu ama mwaka 2013 ndio idadi ilikuwa juu?
No.
Watu wamejitokeza wengi mwaka huu, lakini pia si rahisi kujua. Maanake mwaka huu watu wamekuwa wakipiga kura wanaenda zao manyumbani. Mwaka wa 2013 watu walikuwa wanapiga kura tunabaki pale pale. Lakini kimimi, kwa sababu nimetembea kuanzia asubuhi mpaka wakati nikija ofisini kwenyu masaa ya saa 10, nimeona watu wamejitokeza na watu wamekuwa na umoja na watu wamekuwa na nia ya kutaka kuchagua, aidha kubadilisha ama kurudisha wale wale waliokuwako, lakini watu wamejitokeza kwa wingi.
Na wale ambao vile ambavyo ilikuwa imepangwa mwaka huu kwamba sio foleni moja, kuwa watu wanagawanya, unadhani hiyo imesaidia kuendesha mambo haraka haraka?
Imesaidia sana. Imesaidia sana vile watu mwanzo ilikuwa foleni ni ndefu. Mimi nikija nikikuta foleni ni ndefu navunjika moyo. Lakini sasa nikija naona foleni ni fupi fupi napata moyo, naingia napiga kura. Hiyo pia.
Maimuna, tukimalizia, zile hatua ambazo zimechukuliwa na maafisa wa IEBC mahali ambapo kumekuwa na dosari, unaweza kusema zimeridhisha?
Kwa asilimia kubwa zimeridhisha. Wamekuwa wakisaidia wananchi, nimeona wakisaidia kina mama wazee, nimeona wakisaidia wamama na watoto wao, nimeona wakipeleka watu step moja na step ya pili kufuatilia. Hata mimi mwenyewe pia nimesaidiwa. Kwa hiyo mikakati walioiweka kusema kweli ni mizuri na sijaiona hapo katika hizi chaguzi zetu kwa sasa, na usalama umekuwa mzuri. Kwa hiyo kila mmoja amepiga kura kwa salama.
Naam, asante sana Maimuna Mwidau na Rukia Rashid kwa kutupambia ukumbi wetu wa Kivumbi 2017 kutoka kaunti ya Mombasa. Zubeida, nasikia bado mnazidi kupata matokeo ya kura kupitia tovuti ya IEBC.
Kuna matokeo zaidi ambayo